Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama nilivyosema, nitasema kweli. Baada ya ripoti yetu mimi na wewe ya Tanzanite, Watanzania wanaoishi eneo hili wameshapata shida nyingi sana. Mara wachimbaji wadogo na wenyewe waajiri, mara sababu kubwa ni kuhakikisha kwamba mtu mmoja anatetewa kwa sababu ana uwezo, na halafu ili yeye aweze kuchimba na wengine wote waache kuchimba kama vile sio Watanzania. Nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, urafiki wake na Tanzanite One ufikie mwisho, asiingize taifa hili kwenye migogoro ambayo haistahili. Tume imeundwa, tunaomba Mheshimiwa Rais asikilize, aone kwamba tunafikia mwisho.
Tumuogopeni Mungu, kwa sababu Mungu huwa anakuja siku ambayo wewe hujui. Watu wamekufa, nendeni kwenye hospitali yenu ya pale Kibong'oto ukaone watu wanavyokohoa damu. Watu wametelekezwa. Humu kuna miji na kina mama wajane wameachiwa familia na watoto wao, waume zao wamekufa na TB. Hakuna tajiri hata mmoja aliyetoa fidia, hata msibani haendi, hata jeneza hanunui. Mkuu wa mkoa, nikikwambia ingia mkataba na wafanyakazi wako, unasema nimepewa pesa na Tanzanite One. Haki ya mtu inachelewa, siku ikija inahaibishi hoja. Hawa wana Apollo mnaowadharau leo kwa sababu wanawachimbia migodi yenu, siku wakiamua kudai haki yao, hata hiyo mitambo mtaikimbia, na wala hamtamuona mkuu wa mkoa akija kuzuia. Na kama ndio mbunge wenu mnamtuma kuongea hizi pumba hapa, nataka niwaambie, mimi ni mkuu wa mkoa imara, sitikishiki, sitingishiki na sibabaiki, alafu sina njaa. Kama ulikuwa unadhani eti kwa sababu na umri mdogo basi eti nina njaa, sina njaa. Nataka nikwambie, hata wakati naanza utumishi kama mkuu wa wilaya sikuwa na njaa. Nilikuwa mtumishi, nina maisha yangu. Kama kuna mfanyabiashara nimewahi kuja kumwomba hapa pesa, anyoshe kidole. Zaidi nina kesi zaidi ya 4-5 ambazo mbunge anawatolea bastola wachimbaji ili wampe pesa. Hata ukitaka kusema niwataje hapa wafanyabiashara wengine mko hapa. Sasa ndugu zangu, kama mnataka tufike huko, tuko tayari kufika. Kamati imefanya kazi nzuri. Mapendekezo haya yaliyotolewa na kamati, ushauri wangu wa kwanza, kwa kuwa sote tumeyasikia, yawezekana mwingine asikubaliane na yaliyosemwa, kwa sababu hata kabla ya kamati hii kuanza kazi, majibu haya wako waliokuwa wanayafahamu. Sasa kama kweli tumedhamiria kutafuta suluhu kwenye mgogoro huu, Mheshimiwa Waziri, ni lazima mjitahidi kusikiliza pande zote, kila mtu alete ushahidi wake, kwa sababu sote tumesikia yamesemwa mengi, mengi yalikuwa ya upande mmoja. Sasa tusikilize na upande mwingine. Na nataka niwaambie ndugu zangu, Waziri, mimi nataka nikwambie kwa mkoa, nafasi hii ya mkoa kuhusiana na mitogozano, sisi tumeishia hapo. Jambo hili tunaliacha wizarani kwako, ulishughulikie, na sisi tutakuwa wavumilivu kusubiri mwafaka na majawabu yanayotoka wizarani kwako. Na likishindikana, serikali hii ni kubwa, yuko Mheshimiwa Waziri Mkuu, yuko Mheshimiwa Rais. Kama tume hizi zitaonekana zina majawabu kabla ya kuja kufanya Ni wakubwa wanaweza wakatuma timu zingine zikafanya kazi hii ili kuleta uwiano sawasawa na ili tukubaliane kwa pamoja. Na ni kwa sababu mgogoro huu hausikilizi upande mmoja, ni lazima kuwe na majawabu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatafuta suluhu ya pamoja. Ujumbe ndio huo, na hilo lazima lieleweke, na vitisho hivyo sitaki kuvisikia tena. Mbunge unasema achana na Tanzanite, na mimi nakwambia acha uadui na Tanzanite One. Acha urafiki na Tanzanite One, na mimi nakwambia acha uadui na Tanzanite One, kwa sababu ni wawekezaji wao kwenye jimbo lako, huwezi kukwepa jambo hili.
Yale maeneo ambayo hayakufikiwa kwa sababu za kimiundombinu, sisi tutakuja na utaratibu mwingine kwa kuhakikisha kwamba nayo yanapimwa. Hatutaki kuacha jambo liko hewani hapa, yote yakamilike, tutende haki. Alafu mambo mengine mnaweza mkararuana bure, wenye kufanya maamuzi wapo, watafanya uamuzi kwa mujibu wa sheria. Yako mambo ambayo yako straightforward. Leo nawapa mfano mdogo. Leo tumefuta leseni zaidi ya 12,000. Kwenye leseni 33,000 tulizokuwa tumezipa hati za makosa, leseni 12,000 tumezifuta. Kwa makosa gani? Hawajalipa annual rent. Wengine unakuta dola 10,000 peke yake, tumefuta leseni. Sasa STAMICO na TML mnadaiwa dola 98,000. Na mimi niwahi kuja kuambia lipeni deni hili. Yaani tuchukue yote yako sahihi. Hii la annual rent peke yake linatosha kufuta leseni. Hiyo moja tu. Halafu watu wengine msijipe haki ambayo hamna. Mimi nina haki kwenye mradi huo. Mimi napimwa kwa mradi kufanya kazi. Nataka niwape tu tahadhari hiyo, msichukue muda mwingi kubishana. Hamjui ni kitu gani kitatokea. Nyie fanyeni kazi bwana, mbadilishe maisha yenu, mlipe kodi. Sekta hii Mheshimiwa Rais alikoitoa ni mbali, haiwezi kugeuka kuwa sekta ya kuzalisha maadui, haiwezekani. Mimi nataka niwakute nyie mnazungumza kwa pamoja, mnacheka kwa pamoja, mnakunywa maji kwa pamoja. Hiyo ndio sekta ya madini tunayoota wengine kuiona inatokea. Hivi hamjawahi kujiuliza kwa nini nyie tu Mererani kamati 9 nyie tu? Kwa nini nyie tu? Na niwaambie tunachokusanya hapa kwenye ukuta mwaka mzima bilioni 2.8, 2.8 bilioni. Kelele na mafuta mengi yanaungua kuja hapa. Nenda Kahama pale, chukua mgodi mmoja tu, mgodi mmoja wa wachimbaji wadogo mmoja unaitwa Bushmangira, mmoja peke yake. Kwa miezi 6 umekusanya bilioni 4. Kwa formula hiyo hiyo ya mkuu wa mkoa, nani ningemsikiliza zaidi? Si ningeenda kule? Lakini tunajua hapa kuna siasa yake, kuna maisha yake. Mimi niwaambieni wana Mererani, na rais ambaye anawapenda watu wote, matajiri, maskini na watu wakati wote anawapenda. Pendaneni, thaminianeni, mjione nyie ni ndugu, kopeshaneni fedha na mrudishiane. Msichukue muda mwingi kuandika vimeseji.
Tuanze na mgodi wa TML STAMICO, kwa maana migodi yao ya CT, Bravo na Delta Shafts. Kutokana na upimaji uliofanywa chini ya ardhi kwa migodi hiyo, kamati ilibaini yafuatayo. Moja, leseni ya TML STAMICO imeingia kitalu B kwa zaidi ya mita 583 upande wa kaskazini na mita 195 upande wa kusini. Kiambatisho kipo. Mgodi wao mmoja wa CT Shaft umeingia ndani ya kitalu B cha wachimbaji wadogo kwa umbali wa mita 650, zaidi ya robo tatu ya urefu wake. Pia kwa mujibu wa mipaka ambao upo kwenye mfumo wa utoaji wa leseni wa wizara wenye urefu wa kilomita 2.2 kuanzia coordinates hizi ambazo sina haja ya kuzitaja, Na za mpaka wake. Tatu, kwa matokeo hayo hapo juu, pia kamati imebaini kuwa shafti ya Bravo na matawi yake yote yamo ndani ya kitalu B cha wachimbaji wadogo. Migodi ya wachimbaji wadogo kwa maana ya kitalu B na D. Kamati ilitembelea baadhi ya migodi ya wachimbaji wadogo kwa kuzingatia miundombinu iliyopo kama inakidhi matumizi ya kifaa cha upimaji kilichotumika. Aidha, suala la usalama liliangaliwa katika upimaji huo. Masuala yafuatayo yalibainika. Mgodi namba 1 wa Mati Asilia 2 ulibainika kwamba unafanya kazi kwenye kitalu C. James and Rock Ventures, mgodi huu ulishatolewa maamuzi na serikali kupitia taarifa ya timu ya ukaguzi ya waziri wa madini ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018, na hivyo kamati iliona sio busara kurudia upimaji uliokwisha kutolewa maamuzi na serikali. Fei Hassan Kidee Partners, miundombinu yake haikuruhusu matumizi ya kifaa cha upimaji na hivyo uhakiki haukufanyika. Papa King Mole, hawa wanafanya kazi kwenye kitalu B cha wachimbaji wadogo. Lucas Roiga, nao wanafanya kazi kitalu B cha wachimbaji wadogo. Building Utilities, miundombinu haikuruhusu matumizi ya kifaa cha upimaji na hivyo uhakiki haukufanyika. Vaneria Holdings Company Limited inafanya kazi kitalu C cha TML. Chusa Mining Company Limited, miundombinu haikuruhusu matumizi ya kifaa cha upimaji na hivyo uhakiki haukufanyika. Jubilant Olongi inafanya kazi kitalu B cha wachimbaji wadogo. GNT miundombinu haikuruhusu. Said Salum Nasoro inafanya kazi kitalu B. Hata hivyo, swala lake lilishatolewa maamuzi na serikali tarehe 27 Juni 2019 baada ya taarifa ya timu ya ukaguzi iliyoundwa na Tume ya Madini. Hawa watu hata baada ya maamuzi hayo kutolewa, lakini walipotaka kwenda kuanza kufanya kazi yao, TML walisema hawatambui barua hiyo. Ila Mining miundombinu haikuruhusu. Hii ilikuwa ni migodi ya kitalu B. Migodi ya kitalu C, kwa maelezo yao wao wenyewe walisema migodi mingi ya kitalu C ilikuwa na mgogoro na shaft yao moja inaitwa Investor Shaft, ambayo kwa sasa imecollapse na haifanyi kazi tena. Kwa hiyo migogoro iko kwenye mamlaka nyingine, kwa hiyo hatukuweza kuzifanyia kazi. Lakini mgodi mmoja wa Jackson Kaijage mpaka kufikia eneo lililopimwa inaonyesha alikuwa anafanya kazi kitalu C, lakini kwa sasa anafanya kazi kwa mwelekeo wa kitalu D cha wachimbaji wadogo. Aidha, kutokana na mazingira ya usalama ya mgodi, timu ya ukaguzi ilishindwa kupima hadi eneo lililofanyiwa kazi kwa sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.